Hello dears, karibuni tena katika channel hii pendwa Sade Dimples. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza juisi ya ukwaju tamu na nzuri sana. Hapa tuna ukwaju na hapa tuna iliki nimeitwanga pamoja na maganda yake, na hapa tuna sukari. Okay, moja kwa moja utaweka vitu vyote katika sufuria yako ya kuchemshia ukwaju wako. Utaweka ukwaju, utaweka na iliki pamoja na maganda yake, kisha utaweka na sukari kiasi chako unachopenda, inategemea na wingi wa ukwaju wako. Halafu utaweka na maji. Hakikisha maji yamefunika huo ukwaju wako. Okay, sasa utaenda kuteleka jikoni. Utauacha jikoni hapo uchemke. Utaufunika ili upate kuchemka kwa haraka. Baada ya muda, baada ya kuwa umeshachemka vizuri kama unavyoona hapo, utazima jiko na utauepua, utauweka pembeni ili upate kupoa kama unavyoona hapo. Sasa nimeutoa jikoni, nitauacha hapo upoe vizuri kabisa. Hakikisha ukwaju wako umechemka vizuri. Kama unavyoona, baada ya muda ukwaju wangu tayari umeshapoa vizuri. Hapo sasa utauchanganya changanya kwa kuvuruga ili upate kutoa hiyo juisi yake. Baada ya hapo sasa utachuja juisi yako katika chombo chako kwa kutumia juisi la kuchujia. Utachuja vizuri kama unavyoona, utaichuja na utaweka kwenye chombo chako ambacho umeandaa kuweka juisi yako. Baada ya hapo utaweka tena maji, utafanya kama mwanzo ulivyofanya mpaka pale utakapoona ukwaju wako umetoka juisi yote. Kisha utachuja, utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza. Utaendelea hivyo hivyo prosesi hiyo hiyo mpaka utakapomaliza kutoa juisi yote katika ukwaju wako. Kama unavyoona sasa nimemaliza, na utakuwa kama hivi ukwaju wako, yaani itakuwa juisi yote imetoka. Sasa hapo juisi yangu iko tayari. Utaichanganya vizuri, halafu utaiangalia size ya sukari yako. Kama unapenda iwe na sukari zaidi utaongeza sukari. Kisha baada ya hapo utamimina katika jagi lako la kuandalia. Unaweza ukaweka mabarafu ili iwe baridi zaidi na tamu zaidi. Kama unavyoona hapo juisi ya ukwaju iko tayari kwa kunywa. Okay, asanteni, natumai mmeenjoy na mtajaribu recipe hii. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike please.
Asanteni mpaka siku nyingine.